Rais mstaafu, wazo la kuja na marathon hii limekuja na ukweli kwamba katika maisha haya serikali peke yake haiwezi kuleta maendeleo kama ambavyo watu wanafikiri. Amewahi kusema hayati Rais Kennedy, sio tu jiulize serikali itakufanyia nini, lakini pia wewe mwenyewe jiulize utaifanyia nini serikali yako. Sisi pamoja na viongozi wenzangu tulipokutana tukaja na wazo hili, ilikuwa ni kuunga mkono juhudi kubwa anazofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba watoto na kina mama wanaendelea kukaa katika mazingira mazuri, lakini pili, vifaa tiba vinapatikana, majengo yanakaa vizuri, lakini pia kuiwezesha ofisi ya mkurugenzi ili kama kuna mambo ya ziada yanayotakiwa kufanyika katika kuhakikisha afya ya mama na mtoto inakaa vizuri ndani ya halmashauri hii inawezesha fursa. Ndipo wazo hili lilibuniwa. Wazo hili lilikuwa lifanyike mara ya kwanza mwezi wa 4, lakini kutokana na ufinyu katika maandalizi kutokamilika na dharura nyinginezo ikiwemo kifua ya mzee wetu Mzee Mwinyi na hayati Edward Lowassa, tuliona kwamba tulipeleke mbele, na leo hii tunashukuru Mungu tumefanikisha. Mheshimiwa Rais mstaafu, wewe pia ni baba yetu mlezi wa serikali hii, lakini pia halmashauri yetu ya Chalinze. Nataka tukushukuru sana kwa kipekee, kwa sababu kusita kutushauri na hata pale wakati mwingine ilipokuwa mambo hayajakaa vizuri kututia moyo na kutuambia twende, kwa sababu hii ni mara ya kwanza. Hivyo kutokana na ukua mara ya kwanza, manake huenda pia kuna mambo hayajakaa vizuri. Na mimi kwa kifupi nitumie nafasi hii kwa yale mapungufu yanayoonekana kuomba radhi sana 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 washiriki wote, lakini pia wale wenzetu wote waliotuhudhuria. Lakini na hakika safari ijayo itakuwa jambo zuri. Kwa nini tuliamua kwamba wajumbe wetu uwe wamama? Mheshimiwa Rais mstaafu na wote mliokuja, halmashauri yetu ya Chalinze katika moja ya jambo kubwa ambayo limekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu sisi ni afya ya mtoto na mama. Tunaona jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu, lakini kiukweli ni kwamba yako baadhi ya maeneo sisi kama wananchi lazima tuanzishe ili serikali ije kutuunga mkono. Tumefanya hivyo katika maeneo mengi sana, na katika eneo hili kwanza nianze kushukuru sana wewe mgeni rasmi wetu, lakini pia mwenyekiti wangu wa halmashauri ndugu yangu Mwenye Kondo, lakini mkurugenzi na madiwani wangu wote, kwamba tumehakikisha kwamba hospitali yetu ya wilaya inajengwa. Hospitali hii ya wilaya, Mheshimiwa Rais mstaafu, unayo kumbukumbu nzuri, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni shule ya msingi ambayo ulisoma wewe, lakini tulipokaa na wenzako na tulipowaomba tubomoe shule ile tutengeneze maeneo mengine, hukusita kutukubalia. Na katika jambo hili kwa upekee kabisa nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini GSM ambao ndio walikuwa wa kwanza kutuchangia katika kuhakikisha kwamba hospitali ile ya wilaya inaanza kama kituo cha afya, na leo hii tunafurahi sana, ni hospitali iliyoenea, wodi zote muhimu zipo, na sasa tunaishukuru serikali kwa kuendelea kutuletea vifaa tiba na wauguzi. Lakini kwa kipekee kabisa nishukuru sana hospitali ya Taifa Muhimbili chini ya uongozi wa Profesa Janabi, kwa sababu pamoja na kwamba wao ni hospitali, lakini wametuletea vijana wanaokuja kufanya intern. Kwa kweli tunawashukuru sana. Vijana wapo, na sisi kama ilivyo ada yetu watu wa Chalinze tumehakikisha kwamba wanapata sehemu nzuri ya kupumzika au ya kulala wakati wa kipindi hiki ambacho wanaendelea kusaidia katika kutibu na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaotokea halmashauri ya Chalinze wanakuwa katika afya njema. Kwa hiyo nisichoshe kwa maneno mengi, niwashukuruni sana. Nishukuru jogging club zote kuanzia Wasafi Jogging Club chini ya ndugu yangu Maulidi Kitenge na jogging mbalimbali ambazo zimekuja. Nishukuru rafiki zangu wa blogs mbalimbali, makundi yetu ya WhatsApp, maana nimeambiwa leo mpaka Zangu wa nationalist wapo hapa. Kwa kweli ni jambo la kufariji sana. Urafiki wetu usiishie tu kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini pia uje mpaka katika vitu hivi vikubwa vinavyolenga kuanzisha familia ambayo ni kitu muhimu sana. Mheshimiwa Rais mstaafu, nikushukuru wewe kwa kipekee, lakini mwisho kabisa, sio mwisho kwa umuhimu, nikushukuru sana mke wangu na wanangu. Maana naweza kusema hapo unawashukuru afu tunamsahau watoto na watoto. Anasema hili baba la ovyo kweli. Sitaki kuingia katika grupu hilo. Kwa kweli nakushukuru sana mke wangu na wanangu, maana wakati mwingine mambo haya yanataka subira sana, lakini mimi nahangaika kuhakikisha kwamba wanachalinze wa Tanzania wanafaidi katika huduma namna hii, ikiwa jambo kubwa kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa jumla, na wale ambao sikuwataja katika nafasi moja moja mnisamehe sana, sio nia yangu kuwasahau, lakini naamini kabisa natambua uwepo wenu. Na mwisho kabisa, maana kuna mwisho kwa umuhimu na mwisho kabisa, kamati ya maandalizi, ndugu yangu Nelson Seifu na shemeji yangu Simoni hapo, Bwana Hamisi ambaye nadhani yuko nje kwa majukumu mengineyo, na wengineo wote kama dada Mariam, na washukuruni sana. Pamoja na kwamba mnaweza mkaona hamjafanikisha sana, lakini hapa tulipofika si hapa. Mafanikio ni makubwa, watu waliojitokeza ni wengi na michango imepatikana. Tutakwenda kupeana taarifa vizuri tutakapokuwa tumeweka hesabu zetu, lakini ninawashukuru sana kwa sababu bila nyinyi hata hao waliokuja wasingewezekana. Lakini nitumie nafasi hii kwa kipekee kabisa kuomba sana radhi. Najua jana kumetokea rabsha kubwa ya usafiri, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumefika tukiwa wenye amani na afya njema. Nakushukuru sana.